Maji, watu waje kunywa maji kutoka kwako, watu wapate baraka. Moto, moto, fire, moto, fire, fire, moto. Sema ninachoma, ninachoma, ninachoma.
Naomba usimame juu. Hebu fanya hivi. Sema amazao. Oh, haleluya! Sema simama, fanye vita. Rudia tena, simama, fanye vita. Oh, amina. Sema Bwana majeshi na majeshi
Ya mbingu za mbingu
yuko mahali hapa. Amen. Oh, haleluya. Sema walete
walio kwenye mashimo, walio kwenye madaraja, walio msituni, tufanye vita.
Niko tayari. Oh, haleluya. Basi naomba nyosha mkono wako na tusome Yoeli 3:18. Yoeli 3:18. Amen. Amen. 2, 3. Itakuwa
Amina, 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 amina.
Amen. Nyosha mkono wako tena, sema itakuwa ya kwamba siku ile milima itadondoza
divai tamu na vilima vitatiririka maziwa, na vijito vyote vya Yuda vitatoa maji tele, na chemchemi ya Bwana itatoka katika nyumba ya Mungu kulinywesha bonde la Shitimu, bonde la Shitimu. Hili ni neno la mwaka huu unalopaswa kutembea nalo, ni neno la kuzaa. Sikiliza nikwambie, hata kama umefunga tumbo litabeba mimba, litazaa mtoto. Sikiliza niseme, hata kama unataka kukulaza magonjwa utaamuka. Maana leo ni vita. Sema mazao.
Ninaomba tusome wote kwa pamoja wakati tumesimama, tusome neno la Bwana la siku hii ya leo. Na ujumbe wetu, lile ambalo tunapaswa kulifanya ni kufanya vita. Sema vita, vita na roho
za vita na roho za wafu.
Amina.
Nimefurahi sana kwa sababu nyimbo zilizoimbwa hapa zinatuelekeza tufanye vita na majeshi ya kuzimu na roho chafu. Oh, haleluya.
Fungua pamoja nami Samueli wa kwanza sura ya 28, nami nitasoma baadhi ya mistari. Neno la Mungu linasema, soma pamoja nami Samueli wa kwanza sura ya 28, nitaanza mstari wa kwanza.
Biblia inasema, ikawa siku zile hao Wafilisti wakakusanya majeshi yao waende vitani ili kupigana na Israeli. Naye Akishi akamwambia Daudi, jua hakika ya kuwa wewe utatoka pamoja nami jeshini, wewe na watu wako, yani Israeli. Naye Daudi aliyekuwa mfalme wa Israeli akamwambia Akishi, vema, sasa utajua atakayotenda Sema, sasa utajua atakayotenda Bwana wa majeshi.
mtumishi wako.
Naye Akishi akamwambia Daudi, haya basi, mimi nitakufanya wewe kuwa mlinda kichwa changu daima. Basi Samueli alikuwa amefariki dunia, na hao Israeli wote walikuwa wamemwomboleza na kumzika huko Rama ndani ya mji wake mwenyewe. Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Mstari wa 7, ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo nipate kumwendea na kuuliza kwake. Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori.
Basi Sauli akajigeuza na kwa mengine,
akaenda yeye na watu wawili wakamfikiria yule mwanamke usiku, akasema, tafadhali unibashirie kwa utambuzi, ukanipandishie yeye nitakaye mtaja kwako. Yule mwanamke akamwambia, angalia, unajua alivyofanya Sauli, jinsi alivyowakatilia mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Mbona sasa wanitegea tanzi uhai wangu ili kuniua? Naye Sauli akamwambia, kwa Bwana aishivyo Bwana, kupata adhabu yoyote kwa jambo hili. Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakaye pandisha?
Naye akasema,
nipandishie Samueli. Yaani Sangoma Samueli nabii amekufa. Sauli anamwambia Sangoma mchawi, nipandishie Samueli kutoka kuzimu. Leo ni vita na majeshi ya wafu.
Haleluya!
Hata yule mwanamke alipomwona Samueli alilia kwa sauti kuu, na yule mwanamke akamwambia Sauli akasema, mbona umenidanganya? Kwa kuwa wewe ndiwe Sauli.
Oh, haleluya! Hebu mgeukie jirani yako, mwambie inawezekana bibi yako,
mjomba wako aliyekufa amekwisha ishwa, ametolewa na anafanya vita na wewe.
Oh, haleluya! Amen. Mungu aliye hai, ninalibariki neno lako.
Wewe ni Bwana wa majeshi, wewe ni Bwana wa Bwana, wewe ni Bwana wa vita. Siku ya leo ninauliza nguvu na mamlaka yako, majeshi ya Bwana, wale malaika wafanye vita. Tunafanya vita na majeshi ya wafu na roho za giza na roho za kuzimu zinazoleta mateso, shida, magonjwa, huzuni, kwa damu ya mwana kondoo, Bwana wa mabwana, ninaifungua kuzimu, geti la kwanza na geti la pili. Tuko tayari Yehova, sema na kila mmoja mahali hapa Yehova, ili kuzimu iachilie, iachilie nafsi yake, iachilie maisha yake, iachilie huduma yake, iachilie ndoa yake, iachilie familia yake, iachilie kazi yake, iachilie biashara yake, kwa damu ya mwana-kondoo ninaamuru. Amen.
Unaweza kuketi.
Nani yuko tayari
kufanya vita?
Wewe uliye tayari kufanya vita una heri. Neno la Mungu limeachilia baraka, Nimeachilia uzima na ahadi ili kutimiza kusudi la Mungu aliloweka katika maisha yako. Bwana anasema na wewe ya kwamba yeye aliwaahidi Israeli ya kwamba watairithi Kanaani, nchi iliyojaa maziwa na asali, lakini hakuwapa kama katika sahani lenye chakula. Hawakuwa wameketi na wakaona kila kitu kiko tayari. Ilibidi wavuke bahari ya Shamu iliyokauka. Ilibidi wanywe maji machungu ambayo Bwana aliyageuza kuwa matamu. Ilibidi ukuta wa Yeriko uanguke, na iliwapasa wavuke yote. Iliwapasa wapigane vita na watu wa Yeriko. Na neno la Mungu linasema Bwana aliwaamuru, unga katika nchi ya Kanaani, ua, angamiza, tekeleza, ondoa kila mahali ambapo Wahiti na Wayebusi na Wagirgashi walijenga madhabahu zao na sahani zao. Mtazing'oa maashera yao, mutayang'oa madhabahu zao, mutazivunja na majina yao mtayafutilia mbali. Yeye alikuwa amewaahidi, lakini akawaambia iko vita mbele yenu. Ni dhambi ambayo ilileta mateso. Mungu hakuumba kifo, Mungu hakuumba magonjwa, aliumba uishi milele. Mungu hakuumba huzuni wala kujisikia kufa kufa wala kukataliwa wala kushushwa. Hakuna baya ambalo Bwana alilifanya, lakini ni dhambi iliyoleta mateso. Mungu alimwambia mtu mume na mtu mke, na siku ile alipowaumba katika ulimwengu wa roho, Biblia inasema zaeni, zaeni, ongezeka, jaza, miliki, tawala. Lakini sasa Ibilisi yeye aitwaye joka, yule joka wa zamani ndiye anayetawala dunia hii, ndiye anayemiliki dunia hii. Hakuna rais anayetawala, hakuna uongozi unaotawala dunia hii, ni kuzimu. Na JPM amepata hiyo neema kwa sababu hatukumwona kama akipiga goti kwa korona. Korona ilipiga goti, lakini sio rais wa Amerika wala wa Japani wala wa Uingereza. System zote za dunia unazoziona zinaongozwa na kuzimu, na marais wengi unaowaona nguvu yao iko kuzimu, hawana nguvu, hawana mamlaka kutoka kwenye majeshi unayoona kwa meli, bali inatoka kwa yule joka. Nami kwa damu ya mwana-kondoo ninaachia, ninaamuru vita siku ya leo ya kwamba atatupwa. Haleluya! Umeokoka ni sawa, lakini inawezekana ulipohubiriwa na ukaokoka uliambia kwa Yesu ni tambarare, uliambiwa tazama yote yamekuwa mapya, ya kwamba ukimkiri tu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi unaingizwa kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali. Sivyo ilivyo.
Oh, haleluya.
Ndio maana akamwambia Petro, Yakobo na Yohana katika Luka sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili, akawaita wale thenashara, akawapa uweza, akawapa ya kutoa pepo wote na kuponya magonjwa, akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza magonjwa. Aliwapa mamlaka ya vita kwa nguvu. Bila vita huwezi kuokoa kilichonyang'anywa.
Na
Roho ya Samueli
Fanyaje?
ilifanyaje? Ilipandishwa na ikaanza kunena kinywa cha mwanamke yule.
Amen. Amen. Niliuliza swali,
Wangapi
tulikubaliana tutafika saa 12. Nyosha juu. Hapo usiponyosha utabaki tu,
yani bila kujua utabaki
Sema wewe, mgeukie jirani yako, mwambie nimekuona hukunyosha, lakini itafika saa 1
uko mahali hapa.
Oh, haleluya. Amina.
Ninasema na wewe kuhusu vita na majeshi ya wafu. Maisha unayoyaona ni kwa sababu
Shetani Ibilisi
anatumia mbinu mbalimbali. Sasa leo hatukemei mapepo wala vinyankela wala majini. Ninasema na wewe kwa habari ya roho za wafu. Babu yako ambaye yuko kuzimu, mjomba wako ambaye yuko kuzimu, ndugu yako uliyempenda, haijalishi alikuwa profesa anafundisha University of Dar es Salaam, lakini yuko kuzimu. Haijalishi alikuwa ndiye unayemtegemea na ni tajiri sana, lakini yuko kuzimu. Ninasema habari za roho za wafu, wale ambao hawajakufa katika ulimwengu wa mwili, lakini wameshuka kuzimu. Maana Zaburi ya 55:15 neno la Mungu linasema mauti na iwapate kwa haraka, washuke kuzimu wakiwa hai. Wapo watu walioshuka kuzimu wakiwa hai. Wewe ulizika mgomba siku ile ulipomzika ndugu yako, ulizika mti wa mninga siku ile ulivyosema ndugu yako alikufa kwa ajali. Mtu mmoja asome Zaburi hiyo ili tuende taratibu tujue tunafanya vita na watu wa namna gani.
Oh, haleluya.
Wapo watu waliokufa katika dhambi kwa siku zao, na neno la Mungu linasema kuzimu ni mahala aketipo shetani. Kuzimu ni mahala wanapokwenda watu waliotenda dhambi. Yesu akawaambia wanafunzi wake kwa habari ya tajiri na Lazaro katika Luka sura ya 16:19 ya kwamba tajiri akafa akapokelewa kuzimu.
Amen.
Wenye dhambi huenda kuzimu na roho zao ziko mangojeo, zinangoja hukumu. Lakini wapo watu ambao wamekufa lakini hawajafa. Tuliwazika wameishi miaka 40, lakini Mungu aliwapa miaka 60. Tuliwazika wamekuwa na miaka 25, tulizika miili yao, lakini Mungu aliwapa miaka 80.
Zaburi ya 45:15, neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema, Zaburi 55:15, neno la Bwana linasema mauti na iwapate kwa ghafla, washuke kuzimu wangali hai.
Oh, haleluya.
Maana yake ni kwamba washuke kuzimu wangali hai. Maana yake ni kwamba wanakatizwa maisha yao. Mungu amewapa miaka 50, miaka 15 wameondolewa. Nami namshukuru Bwana kwa sababu kanisa hili wapo watu waliokuwa wanatumika kuwapeleka kuzimu watu wangali hai. Amena. Kwa hivi tuna mifano. Wapo watu katika kanisa hili ambalo Bwana aliwaita kumtumikia. Kazi yao ilikuwa kusababisha ajali. Unaona mtu amegongwa na gari Bukoba Gengeni, unaona anatokwa damu, kumbe amechukuliwa, amenyakuliwa,
Haleluya, haleluya.
Nani anafahamu?
Siongelee kuhusu mapepo, nataka niende taratibu, kuhusu majini.
Wala siongelei,
Nyosha mkono.
Siongelei kuhusu malaika wa shetani, siongelei kuhusu mapepo wala majini. Ninaongelea kuhusu ndugu yako, mama yako, babu yako, shangazi yako, mjomba wako ambaye alikufa katika dhambi, ambaye alichukuliwa tukamzika angali hai. Hayo ni majeshi
ya wafu. Siku moja ninahubiri kule Tanga, mkutano wa Injili, mwaka juzi tulivyokwenda,
Aliokoka mama mmoja baada ya Bwana kugusa maisha yake, na aliponikaribisha nyumbani kwake akanipa kisa hiki ambacho ni cha kweli cha ndugu yake na mama yake. Akaniambia, askofu, mdogo wangu alikuwa na mimba, tukampeleka Bombo, maana wiki 36 zilipita, wiki 40 zilipita, miezi 9 ilipita, ikawa wiki 44, wiki 45, hakupata uchungu, wakaweka maji, maji yakaisha. Madaktari wakasema hapaswi kufanyiwa operation. Mama mmoja jirani akaenda siku moja kumtembelea. Alipomtembelea akamwambia, kesho nitakuletea uji, uji wenye hiriki, uji mtamu. Ukinywa uji huu hakika utajifungua. Mama yule, binti yule, ikiwa ni mimba yake ya kwanza na uzao wa kwanza, akamshukuru Bwana. Siku iliyofuata yule mama jirani yao akapeleka uji, dada akanywa uji, na baada ya saa moja akasikia uchungu
wa kuzaa.
Lakini kilichotokea, badala ya mtoto kushuka chini, akiwa anasukuma, mtoto anapanda juu. Yule mtoto akapanda juu, akapanda juu, akapanda juu, akapanda juu, hata akazuia sehemu ya njia inayopitisha hewa, akafariki. Mauti na iwapate kwa ghafla, washuke kuzimu wakiwa hai. Mtoto yule alikuwa hai katika ulimwengu wa roho. Mama yule alikuwa hai katika ulimwengu wa roho. Neno la Mungu linasema ya kwamba haijalishi tumekufa kifo cha kawaida, haijalishi wametuchukua tukiwa hai, kuna maisha baada ya mwili huu. Mwili huu ni kama nyumba ya kupanga.
Sema nimepanga, nimepanga. Hii nyumba ina magonjwa. Sema hii nyumba ina huzuni.
Sema hii nyumba haina amani, lakini nimepanga tu, lakini nimepanga tu. Oh, haleluya! Yule dada na mtoto wake wakaishi kuzimu. Unajua kuzimu ni aketipo shetani. Unaweza kuona mnazi huu. Mtu mmoja aliyetumikia kuzimu akaniambia, miti unayoiona hata kama ni mikuyu unauona mdogo, lakini nikiingia hapo ninaona kama ni mji wa Dar es Salaam. Ninatembea, kuna magari, kuna nyumba, kuna kila kitu. Yule binti akamtokea mama yake mzazi siku ya pili,
akamwambia, mama, ninaomba unisaidie.
Katika ndoto ninaomba unisaidie. Toka nilipojifungua mtoto wangu hajanywa maziwa, hajanyonya maziwa, maziwa hayatoki, matiti hayatoi maziwa. Ninaomba mama unisaidie kunyonyesha.
Mama akaanza kupiga kelele.
Mtoto waliyemzika jana leo anarudi na ameshika mtoto aliyemzaa. Mama anaona mtoto wake na mjukuu wa siku 3. Naomba umnyonyeshe. Mama anakataa. Siku ya kwanza.